Baby, nitakupa moyo, nitakupa roho, yani mwili mzima, ningekupa gari, ningekupa do, ila mindo sina, na ukizidi sana nitakupa roho, unibebe mzima, ukitaka haba tutajaza ndoo, mi uvivu sina.
Mm. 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 Ah.
Yeah. That's probably your favorite boy Kusah from Tanzania.
Au sio?
Yeah.
255.
255, yeah.
Inakuwaje mzee wa kazi?
Bwana, habari ni njema, Mungu ni mwema sana.
Mungu ana maguvu I say.
Mungu na masela.
Eh bwana, 255 Tanzania kule wanasemaje?
Yeah. Bwana, wanasema wanawasalimia sana, lakini pia ni watu wenye upendo kama nyie.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni salamu tu nahisi. Hamnipa zawadi yoyote.
Eh. Mzee, umefika Kenya, nitasema kwa mara ya kwanza ni Mombasa, sio?
Yeah. Yeah, Mombasa.
Sasa hivi nilipost picha yako, unajua nilipost picha yako katika page ya Msenangu FM na da, yani ile love ilikuwa pale bro, ilikuwa ya kupitiliza na watu wengi walikuwa wanasema da, akija Lemmy hakikisha kwamba anaimba I Wish.
Yeah. Yeah.
Hii ngoma bro, mzuka wake unaweza ongelea vipi yani?
Mzuka wake kwanza tu niseme I Wish ni nyimbo ambayo haiwezi isha leo wala kesho kutwa wala kesho yake.
Mm.
Ndio maana day after day inazidi kupanuka na kutanua wigo pia na kufika mbali.
Ndio.
So mimi naiona ni ngoma kubwa sana na namuomba tu Mwenyezi Mungu pia ibaki kuwa hapo hapo.
Mm.
Ila tu watu wangu niwaambie kwamba zipo ngoma nyingine kali kama Utaniua, kama Magic, kama On Fire.
Mm. Mm. Mm.
Wazipe sikio pia, wanaweza ikawa kali kushinda I Wish pia.
Ndio.
Yeah.
So kwa hivyo unadhani kwamba unaweza toa hit yani zaidi ya hiyo ngoma?
Sidhani, najua nitatoa hiki kushinda ngoma.
Eh.
Kwa hiyo ni muda tu.
Eh.
Yeah.
Sasa hivi umeingia Mombasa bro, na umesema mara yako ya kwanza, labda ni kitu gani umekipendelea kuhusiana na Mombasa?
Mombasa chakula, mimi nimependa chakula, lakini watu wa Mombasa ni wakarimu sana bro.
Mm. Mm.
Mombasa kuna hali ya hewa nzuri, Mombasa kuna usafi fulani hivi.
Mm. Mm.
Kwa ni vingi vya Mombasa, lakini in short mimi Mombasa nimependa na patakuwa nyumbani pia, I think so.
Umeipenda. Mm. Wow. Kusah, sasa hivi umeachilia EP ambayo inafanya vizuri sana katika streams, digital platform zote.
Yeah. Yeah.
Na ngoma zile ni tano na yote ni mapenzi.
Yeah.
Kwanza mbona ukaja na ukaipa jina Romantic bro?
Yeah, nimeipa jina romantic kwanza ukiangalia ngoma tano zote za mapenzi, lakini mapenzi ambayo yako katika side tofauti.
Mm.
So nilikaa pia nikaangalia hamna EP ambayo ishawahi kuitwa romantic, lakini romantic ni jina ambalo hata kwenye pronunciation ina pronounce poa, ni jina ambalo mtu yote anaweza kukalii na kulipenda pia.
Mm. Mm.
So I think ilikuwa inahitajika kuitwa romantic kwa ajili ya utofauti pia.
Ndio.
Yeah.
Katika EP vile vile.